Iwe par écrit, iwe oral, kuko message zenye tutapata haziko clair, sawa? Kuko message zingine tutapata hazieleweki mzuri, kuko message zingine tutapata zine ziko à la base ya violence, sawa? Sasa reformulation inatusaidia kuangalia namna gani tunaweza kureformuler, kugeuza ile ma message sio message ambazo zitaeleweka na message ambazo haziwezi zusha mizozo ndani ya jamii. Tuipatie maneno yenye haitageuza sasa, maneno yenye haitaleta mizozo ndani ya jamii, haitaleta violence. Sawa jamii, iwe kwa maandishi, iwe kwa kutamka. Sasa par exemple ile mfano ya asubuhi, mimi nisema hapana, eske wewe unakuwaka na ule mama kila fasi pour kweli unasema sisi tuko nenda msema, wewe useme kama ulipita fasi fulani ukakuta ule mama anasema bana mnyang'anya, unasikia? Lakini par exemple tukisema kwamba na tunapartager message kama hey, mama fulani kwa nenda msema sema, ule itajenga muyeye kama ndio vile niko naenda na d'ailleurs ule manya alikuwa pale alisema hey, na baende banasema baseme sana, baseme sana. Vous voyez? Aende aendelee na kwenye afika, aende anasema aseme sana. Donc kuko une façon ya kureformuler information isiperdre valeur yake, mais iwe information yenye inaweza jenga amani, ina